Kwa majina anaitwa Mwalimu Titi Lucas Mwendwa, mkuu wa shule ya sekondari Mtoni iliyopo kata ya Mabatini katika halmashauri ya jiji la Mwanza. Shule yetu ya sekondari Mtoni inayo jumla ya wanafunzi 1873 ambapo kati yao wavulana ni 889 na wasichana ni 984. Shule inayo jumla ya walimu 39. Katika walimu 39 wa kike ni 24 na wa kiume ni 15. Kwa ufupi, kama mkuu wa shule, tukio hilo kwanza lilinisikitisha sana. Tukio lilitokea lilihusisha wanafunzi wa kidato cha kwanza na mwanafunzi mmoja aliyekuwa kidato cha 4. Kimsingi kwanza mimi kama mkuu wa shule na kama mlezi wa shule, tukio hilo kwetu kama walimu halikutupendeza, lakini pia kama taasisi nzima halikutupendeza, kwa sababu kwanza mambo ya kujihusisha na madawa ya kulevya kwa sheria na taratibu ya nchi yetu pia ni tatizo, lakini pia katika sheria zetu za shule ni changamoto. Lakini pia umri wa watoto ambao walikuwa wamekutwa na kosa hilo walikuwa bado ni wanafunzi wadogo kiumri, takribani wengi walikuwa kwenye umri wa miaka 13 kushuka chini wakiwa kidato cha kwanza. Kwa hiyo hatukulipokea vizuri na tulisikitishwa sana na kitendo hicho. Watoto hao walikuwa wamegawanyika. Kwanza walibainika wengine wakiwa wamevuta kabisa kwa siku husika, lakini pia kulikuwa kuna mmoja wao ambaye yeye alikuwa anajihusisha na biashara, kwa maana ya kwamba anaenda kuchukua mahali fulani na kuwaletea wenzie ili waweze kutumia, na mara nyingi wamekuwa wakikana ambao ni maeneo ya shule. Kwa hiyo kiuhalisia walijihusisha moja kwa moja kutumia, lakini na wengine walijihusisha katika kusambaza madawa ya kulevya. Walikuwa 11. Wote walikuwa ni watoto wa kiume tu. Baada ya kuwabaini wanafunzi hao, tuliwafikisha kwenye vyombo vya kiusalama kujithibitishia kwamba ni kweli wanahusika na matumizi hayo, kwa sababu sisi kama walimu ilibidi tupate msaada wa wenzetu polisi. Tunawashukuru sana. Kitengo cha Nyamagana walitusaidia kwa kiasi kikubwa na kuweza kuwapima watoto na kuwabaini kwamba wametumia, na wale waliobainika kutumia kujihusisha na hayo madawa wote kwa mujibu wa sheria na taratibu za shule tuliwafukuza. Changamoto niliyoipata kubwa kwanza ni wazazi kutokuamini kile ambacho tulikuwa tunakizungumza kwamba tumewakamata watoto wakiwa na hayo madawa ya kulevya, lakini pia wametumia. Kwa kuwaangalia sisi tuliona kwamba hawako sawa kama anavyopaswa mtoto kuwa, lakini baada ya kupimwa walibainika. Kwa hiyo tulikosa ushirikiano toka siku ya kwanza. Badala ya kushirikiana na wazazi tuweze kuendelea kubaini na changamoto zingine, tulikuwa ni kama vile sisi na wazazi tunavutana. Lakini baada ya kubainika ndio hali kidogo ikarejea kuwa shwari. Tukaanza kushirikiana kwa kuona ni hatua zipi tunazichukua, ili hali wakizifahamu kabisa hatua za matumizi ya madawa ya kulevya zinamuondoa mtoto shule moja kwa moja. Kwa hiyo bila uthibitisho, ina maana kwamba jeshi la polisi wasingetusaidia. Yawezekana hatua tulizozichukua tusingezifikia kwa namna mapokeo ya wazazi yalivyokuwa. Okay, naomba nizungumzie kuhusiana na mwitikio wa wazazi kuhusiana na ili swala la wanafunzi kutumia bangi na madawa mengine ya kulevya. Kwanza, mwitikio wa wazazi na jamii inayotuzunguka bado uko chini sana. Uko chini kwa maana ya kwamba mzazi haoni kama yuko responsible kumsaidia mtoto wa mwenzie. Ina maana kwa jamii yetu watu wachukulie kwamba hii ni chachu ya kuweza kuleta mabadiliko na wala sio adhabu kama inavyochukuliwa. Lakini tuanzie majumbani kuhakikisha kwamba tunapinga matumizi ya haya madawa, kwamba wanaohusika mzazi na mzazi anapoona mtoto anatumia, wote tuone umuhimu wa kubadilisha jamii yetu na sio kulaumiana. Ushirikiano uwepo kati ya sisi walimu, serikali, lakini si wanasiasa pia wawepo kwenye kushirikiana, wasipotoshe, waseme ukweli juu ya mambo yanayoendelea, kwa sababu swala hili la madawa ya kulevya lina vipimo, na kama inawezekana kwa sababu ya jamii inayotuzunguka si jamii salama, tuombe Serikali iweze kuleta labda kama ni programu ambazo sio kwa ajili ya kuwafukuza watoto ila kwa ajili ya kuwasaidia. Kwa mfano, katika shule zetu kuwe na programu za watoto wapimwe ambao wanaweza kuchukuliwa sample, tuone ambao wanatumia na tuweze kuwapa hayo madarasa ya kuwarekebisha, kama kunavyokuwa na hizi sober house ziwasaidie, kwa sababu jamii iliyopo sio salama kwa watoto wetu. Kwa hiyo huo ndio wito wangu kwa serikali, lakini pia kwa wanajamii tuweze kushirikiana kuwafichua bila kuogopa, kwa sababu inaonekana wanajamii wengi hawako tayari kusema uhalisia wa nini kinachotokea, nani wanaohusika, ili hali wanaishi katika familia zao, wanaishi katika mitaa yao, na ndio biashara zinazowaweka mjini. Kwa hiyo mimi niombe tu serikali iwasaidie pia hao wanajamii kuona kwamba wanalindwa, ambao wanafichua haya madhara ya matumizi, wanaouza na wasambazaji pia. Lakini hii itakusaidia pia kuweza kuwatibu watoto wetu kwa baadaye, kwa sababu watoto wetu inaonekana kama shule inaonekana iko mbaya, lakini tunaamini malezi ya mtoto yanaanzia nyumbani. Yakitoka nyumbani tunaendeleza shuleni, lakini baadaye pia anakwenda kulelewa huko duniani ambako ataenda kufanya shughuli zake. Kwa hiyo niombe sana sana tushirikiane, wazazi, jamii inayozunguka shule, lakini pia wanasiasa. Kama kitu hakiko sawa, wote tuzungumze sauti moja, tutakuwa tuna nguvu moja ya kuangamiza hayo madhara ya matumizi ya madawa ya kulevya katika jamii yetu.